Leo nimeonekana mjinga na mshamba baada ya kutekwa kiakili na rafiki yangu mmoja hivi. Kila ifikapo tarehe 1 mwezi wa 4 ni siku ya wajinga duniani. Kuna jamaa yangu mmoja alijiona mjanja sana baada ya kunitega kupitia binti mmoja. Wakati nikiwa sina hili wala lile, nimewasha simu yangu data, message nyingi sana ziliweza kuingia katika simu yangu na nikawa nazijibu moja baada ya nyingine. Kuna message iliingia na namba ngeni na iliniambia, Magobo, mambo vipi? Nikamjibu poa. Kamuuliza, nani mwenzangu? Akanijibu kwa kutumia picha. Akanitumia picha mbili tatu. Hakika zile picha zilikuwa nzuri na zenye kuvutia. Nikawa naziangalia zile picha kwa umakini zaidi, huku nakijiuliza, huyu ni nani? Mbona simfahamu? Nikamuuliza, hapana, hizi picha umenitumia, lakini mbona sikufahamu? Hebu nitajie basi japo hata jina lako niweze kukutambua. Akaniambia, naitwa Bright, ni rafiki yako sana kwa muda mrefu sana. Nilikuwa sipo Dar es Salaam, kwa sasa nimerudi Dar es Salaam, nimefikia katika roji moja iko hapa Ubungo. Kama utakuwa na nafasi Magobo, ningependa kukuona kwa siku ya leo. Nilitafakari sana. Ndipo aliponipigia video call ili nimuone na yeye anione. Ile video call ambalo nipigia, sura yake na muonekano wake ulikuwa kabisa una ushawishi mkubwa sana wa kimapenzi. Na akaniambia, Magobo, niko peke yangu na niko mpweke sana, ningependa tungeshare siku ya leo mimi na wewe. Fanya juu chini, njoo, niko kwa ajili yako. Uko wapi kwani? Nikamwambia mimi niko nyumbani. Akaniambia fanya juu chini, ikiwezekana chukua hata bajaji ama pikipiki uweze kufika. Nikamwambia basi sawa, ngoja nifanye hivyo taratibu, naweza nikafika. Nikakata ile simu yake, nikawa na tafakari. Huyu dada ni nani? Alafu anaitwa Bright, alafu anahitaji kuniona, mbona simfahamu? Huenda akawa ananitega. Wakati natafakari vile, akanitumia message ya kawaida kabisa, Magobo, please, naomba usiniangushe, nahitaji kukuona, fanya juu chini uje, na zawadi nzuri nimekuandalia kwa ajili yako. Ilibidi nimshirikishe rafiki yangu mmoja hivi. Nikamwambia rafiki yangu, kuna binti mmoja hapa anaitwa Bright, amenitumia WhatsApp picha zake na kuniomba kukutana. Anadai kuwa ni rafiki yangu kwa muda mrefu sana, alikuwa mkoa, kwa sasa ameingia Dar es Salaam na ana shida ya kuonana na mimi. Kwa kumuonesha zile picha rafiki yangu, akaniambia, Magobo ni mtoto mzuri sana, huenda akawa nakufahamu vizuri sana. Mimi nakushauri rafiki yangu, nenda, ila kuwa makini, huenda lisije likakukuta swala lingine lolote. Alinitia wasiwasi na uoga mwingi, lakini nikaona si mbaya, acha niende. Nikachukua pikipiki mpaka maeneo ya Ubungo. Nilipofika maeneo ya Ubungo, nikampigia simu nikamwambia niko maeneo ya Ubungo, upo maeneo gani? Akaniambia kuna roji hapa Ubungo, ila embu ulizia hapo madereva bodaboda wakuelekeze mahali ambapo mimi nilipo. Embu nipe dereva boda, mpe simu dereva bodaboda. Nikampa simu dereva bodaboda wa pale maeneo ya Ubungo, akawa naongea naye. Baada ya kuongea naye, dereva bodaboda akasema maeneo hayo mimi nayajua vizuri. Hivyo akaombwa yule dereva bodaboda anichukue mimi na anipeleke. Kwa hiyo nikatoka kwenye pikipiki moja nikahamia kwenye pikipiki nyingine. Yule nikamalizana naye, kisha nikapanda pikipiki ambayo yule binti amemwelekeza. Nilipokuwa nakwenda nikawa na wasiwasi mwingi, nikamtumia message rafiki yangu. Rafiki yangu, mimi nakwenda lakini modo na hofu nyingi sana, ikiwezekana njoo nyuma unanifuatilia. Kweli rafiki yangu naye akachukua pikipiki akawa ananifuatilia.
Nilipofika kwenye ile loji nikachukua jina la loji nikamtumia rafiki yangu, nikamwambia hilo ni jina la loji, ukifika maeneo haya hapa mimi ndo nilipo. Basi nikaingia mpaka mapokezi. Nilipofika mapokezi nikamuuliza dada, mimi ni mgeni wa binti mmoja hivi anaitwa Bright, yupo humu ndani. Yule dada akaangalia kwenye daftari lake la wageni akalikuta kweli lile jina lipo. Akaniambia yupo, nenda chumba namba fulani. Nikawa natembea taratibu kuelekea katika kile chumba. Nilipofika kwenye kile chumba nje, nikagonga mara ya kwanza, nikagonga mara ya pili, mara tatu mlango ulifunguliwa. Huwezi amini kilichonikuta, huwezi amini. Nikamkuta rafiki yangu akiwa ndani anacheka vibaya mno, anacheka sana. Akaniambia, Magobo, leo nimekuweza. Magobo, leo huna ujanja. Magobo, leo nimejua udhaifu wako uko wapi. Haujatambua vizuri kwamba leo ni siku ya wajinga duniani. Niliona mpumbavu sana, huwezi amini. Nikatoka zangu pale na matusi namwagia huku narudi nyumbani. Hivyo natoa wito ama ushauri kwa wanaume wengi sana. Tunashawishika sana na mabinti, tunashawishika sana na watoto wa kike. Hebu tuweni makini sana, tunaweza tukatukuta janga lingine ambalo sio zuri. Sitaweza kuisahau siku hii ya leo. Asante. Hii ni Jarimuda TV.